Basi na sasa ni katika sehemu ya 97 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Namba yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Na wewe kama ni shabiki yangu kutokea nje ya TZ, yani nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Bila kuza time, moja kwa moja ni kuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 97 ya Love and Secret, bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.
Ama senin meselen
Alimwambia kama kazi yako itaenda vizuri, basi ya kwangu pia itakuwa imekamilika.
olur. Biz bu meselede seninle ortağız.
Kwa hiyo hii ni kazi yako wewe na watu wako. Mkikamilisha mtakuwa mmenisaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Öyle de sakın aklından şunu çıkarma. Ben
Anamwambia mambo yataenda sawa endapo kama kila kitu kitaenda kama jinsi tulivyopanga.
kârda ol. Zararın başta.
Lakini kama vitu vitaenda upside down, yani juu chini, yani atakayepata matatizo ni wewe tu, kwa sababu mimi siku zote huwa nashinda. Kwa hiyo jiandae kwa hilo. Basi vizuri, mimi napenda kufanya kazi na wewe kwa sababu hata mimi pia si mtu ambaye ninakubali kushindwa kirahisi.
Ben de icazet demek ki ortaklığımız.
Kwa hiyo tuko pamoja.
Güzel.
Ambia vizuri.
Yolumuz uzun.
Njia yetu ni ndefu sana.
Peki engelini
Kama tutaondoa hizi obstacles, vizuizi mbalimbali katika njia yetu,
gerisi
Etme.
basi tutafika mbali sana. Wala usijali, kila kitu kiko sawa.
Doğru doğru zamanda
Ali ni miongoni mwa marehemu na muhesabia hivyo.
ölecek.
Muda tu haujafika, lakini soon namuondoa katika uso wa dunia hii.
Osman
Ambia pilot ametoka salama katika ule mtego ambao tulikuwa tumemwekea. Na Vedat pia anataka kuonana na wewe.
Görüşelim.
Basi weka appointment tuweze kuonana naye.
Yeni bir gelişme mi var?
Akaambia habari yoyote?
Uygar, eğer seni iyi olsa
Uygar, kama unataka kujua kuhusu hili, tayari umeshalisikia.
senin kulağına söylenirdi.
Basi baada ya kunusulika kifo, wanarudi mdogo mdogo.
İyisiniz değil mi?
Anambia vipi, uko salama?
Mı?
Ameshawapigia simu polisi?
Tabii tabii.
Akasema ndio anakuja. Vedat kila kitu atakiweka sawa. Miss Duygu, usinishike.
Gel getirdim mahalleye.
Wamekuja kusababisha matatizo.
Adamlar bize saldırdı
Miss Duygu, watu wametuvamia. Sio kosa langu.
Bu adamlar sizden.
Kwani una biashara nao gani wa watu? Kwani wakufuate wewe tu?
dedim ya.
Akasema mimi pale ni mpangaji. Kwa hiyo tungemuuliza baba mwenye nyumba, labda yeye ndo anajua kwa nini watu wamevamia hapa.
Adamlar
Mara muda huo alikuwa anakuja mzee Ilhani pamoja na mke wake Meral.
Duygu.
Akamwambia Duygu, binti yetu vipi?
Neredesin? Merak ettik araba.
Unajua tulikuwa na wasiwasi sana baada ya kusikia milio ya risasi inapiga. Simeisikia pia? Ilikuwa ni mtaa wa jirani hapo, zilikuwa ni baruti.
fişek falan siz onu duymuşsunuzdur.
Baruti ambazo zilikuwa zinapiga. Sisi tumesikia pia.
Havai fişek mi?
Unasemaje wewe?
Yani şimdi durduk yere
Baruti gani? Ni baruti, uone kuziona.
var değil mi?
Ila milio yake ni kama bunduki hivi. Sio bunduki.
Siz ne depo işini halledebildiniz mi?
Vipi, ushapata chumba kwa ajili ya biashara zako?
Geldi.
Akamwambia tunashukuru tumeshapata tayari.
Hayırlı olsun.
Hongera sana.
Hayırlı bereketli olsun inşallah.
Basi Mwenyezi Mungu akujalie na uwe na bahati katika biashara yako.
Çok teşekkür ederim.
Akamwambia nashukuru sana madam.
Bir şeyler hayırlısı.
Kuna jambo kubwa sana ambalo linaenda kutendeka baadaye. Hiyo yote kutokana na msaada wenu. Kama ukihitaji msaada mwingine wote basi utatutafuta. Sisi tupo kwa ajili yako. Okay, basi una usiku mwema. Usiku mwema nawe pia.
Bey.
İyi geceler.
Okay, tunarudi kwa Ali akiwa ameandaa chai. Anaambia chai iko tayari, sijaweka sukari.
Çayın tavşan
Aa. Şekersiz içtin.
Umejuaje kama mimi nakunywa chai bila sukari? Umejuaje hilo?
hakkında daha başka.
Sio, najua vingi tu kuhusu wewe. Kweli eh? Niambie vingine ambavyo unajua.
Mesela uyurken elini başına koy.
Kwa mfano, wakati umelala unapenda kuweka mkono mwingine chini kisha unaulalia. Hilo nalifahamu pia.
Huzursuzlan.
Lakini jambo lingine, Unapokuwa upo na stress basi unapenda sana kuchezea nywele.
He?
Na kingine,
Köpek uluduğunda kurt uludu sanıyor.
mbwa akiwa anabweka huwa unajua ni mbwa mwitu.
Hadi.
Na kingine,
Tehlike anında
unapokuwa kwenye hatari basi unapenda kutumia pasi kama vile silaha. Yaani unahisi inakuokoa. Hayo ni machache ambayo ninayajua kuhusu wewe Sevda. Tukio inamkumbusha mbali sana Sevda siku ya kwanza ambayo anakutana na Ali. Alikuwa ameshika kweli pasi na alikuwa anataka kumpiga nayo Ali, anamwambia usisogee karibu. Lakini Ali lengo ilikuwa ni kuwasha taa ili mwangaza uweze kuenea ndani. Anakumbuka siku hiyo Sevda. Basi anatabasamu tu. Pilot aliweza kukusanya watu wake. Alikuwa na mazungumzo nao kidogo.
Vedat.
Vedat.
Nerede bu?
Takaji uko wapi Vedat mpuzi? Takaji nataka nijue wapi alipo.
Yine hangi deliğe girdi lan?
Shimo gani ambayo amejificha huyu panya? Tafuteni kila sehemu.
İşte pilot.
Akaambia sikiliza pilot.
Ya kardeşim bak bu adam çok...
Huyu mtu ni mtu hatari sana.
Nereden ne zaman çıkacağı belli olmaz. Bak az daha
Yaani mtu anaweza katuua, bado kidogo akuue. Umeshuhudia hilo.
Biz bu adamın tayfasını indirmedik.
Akamwambia nisikilize. Hivyo tabia ya kuwa msamaria mwema umeanza lini?
için yapabildik pilot. İsteme yapamazdık.
Sisemi kwamba mimi ni msamaria mwema, ila huyu mtu ni hatari, tutakupoteza.
Bildiği bütün doğruları yanlışa çevirecek.
Yaani kila kitu ambacho unachohisi ni ukweli, mimi nitakigeuza kitakuwa ni uongo. Nataka nijue ni wapi nitampata Takaji.
Çıkacak kadar yok.
Nataka nionaye uso kwa uso, kwa nini natuma watu kama kweli ni mwanaume?
Takacı planını yapmış hamle davran.
Pilot. Takaji ameshajua mipango yetu yote. Kwa hiyo ni mitego tu ambayo ametuwekea. Ukijaribu utakufa. Vedat.
Ne kadar hesap kitapçı oldu.
Hivi ni tangu lini umeanza kuwa hivyo?
Sonra biz bu yola hiç çıkmazdık Vedat.
Mtu wa huruma huruma. Unajua kabisa biashara tulikuwa tunafanya mwisho wake lazima uwe hivi.
Ama biz
Unafikiri ukifanya biashara madawa kulevya kuna mwisho mzuri?
Ya tamam biz de korkmuyoruz da biraz pilot onu söylüyorum.
Hatuogopi kufa. Lakini nataka uwe mvumilivu kidogo, mambo tutaweka sawa.
bilmem.
Akamwambia hakuna kitu cha kuhofu Vedat.
Acı.
Takaji ni lazima tuweze kumpata.
Hem hayallerime kurşun
Ameweza kuharibu ndoto zangu, siwezi kumwacha mimi.
sıkacağım Vedat.
Piga risasi juu kwanza. Kuashiria anamaanisha kile ambacho anakizungumza. Ndani nje tukamsake popote pale Takaji.
Soruşturuyoruz pilot.
Tutatafuta njia.
Planımızı yapar.
Tutampata.
Tamam kardeşim.
Na tutaandaa mpango kabambe ili ya kusolve ile tatizo. Basi Vedat alikuwa anatoka nje, lakini sura yake ikionyesha hajakubaliana kabisa na kakake. Akamwambia kaka, utanisamehe sana.
Bu sefer vaziyet.
Muda huu niko tofauti.
Kendimi öldürtme.
Siwezi kuacha maisha yetu yaangamie au maisha yangu yaangamie kwa ajili ya uzembe. Tunakuja kwa Mr. Kutbey akiwa na Mr. Jan, bodyguard wake.
Aldığımız istihbarata göre
Anasema Takaji ameshapanga maangamizi, jinsi ya kumwangamiza Ali.
Takacı.
Takaji
Teşkilatla uğraşmayı bıraktı.
Kwa hiyo ameacha kugombana na sisi, saizi anaanza kugombana na watu ambao wameshaacha kazi kwetu.
Elemanla mı
detaylı değil. Neler olduğunu öğrenmeye.
Lakini kwa taarifa tunazifuatilia zaidi ili kujua tatizo ni nini. Kabla basi vizuri.
Takacının iplerini elinde tutanlardan Takacı'yı istedik.
Tulimuomba Takaji kwa kazi zote lakini aliweza kukataa.
Sonunda bir işe yarayacak.
Lakini nahisi kama vile kuna majibu ambayo tunayapata hapa. Hivyo nataka tutumie mishale huo.
Takacıyla
Kwa msaada wa Takaji tutaweza kuficha mambo yote ambayo Ali alikuwa anataka kuyajua.
değil bütün meseleleri.
Na sisi tunaweza kujificha katika kivuli cha Takaji.
Daha önce de denedik efendim.
Lakini tulijaribu hilo lakini tulishindwa.
Başka.
Akaambia hapana.
Bu gerçekten
Sasa hivi mtu ambaye anataka kumuua Ali ni mtu ambaye mwenye nguvu sana.
güçlü bir adam.
Kwa hiyo itakuwa rahisi sana.
Yarın Ali.
Unaonaje hilo?
Tamam efendim.
Tutamtupa Ali kwa Takaji. Basi tunamwona Ali akiwa amejeruhiwa na damu zinamtoka, anagonga hodi, ni nyumbani kwake, na Sevda ndiye ambaye anamfungulia mlango. Ali Mbia Sevda. Ali. Ali anaonekana ameshambuliwa sana. Ali. Sevda. Nimekuja kwako Sevda.
Kollarında ölmek.
Ni bora nife nikiwa katika mikono yako. Ali, tafadhali usio hivyo. Ali. Ali. Lakini tunaona kama vile Ali anakata moto hivi. Sijui amekumbwa na nini. Ali, fungua macho yako tafadhali. Ali. Lakini ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa anaiota Sevda. Bado anaweweseka Ali. Ali huyo hapa ni mzima buheri wa afya kabisa. Ali. Ali, hapana Ali. Sevda. Ali.
Sevda.
Sevda, amka.
Sevda. Hadi uyan.
Basi alishtuka kutoka usingizini. Kwenye ndoto mbaya ambayo alikuwa anaota. Anaota Ali ni kama vile amepigwa risasi hivi amekufa. Lakini kiukweli ni kwamba Ali bado mzima, ni mzima wa afya kabisa. Anaambia Ali. Basi alimkumbatia kwa furaha baada ya kumwona kwamba mwamba bado yu hai.
Ben sensiz ne yaparım Ali?
Mimi nitafanya nini bila ya kwako ya Ali? Wewe kwangu ndo kila kitu. Ukiondoka nitaishi vipi? Kaambia usijali Sevda. Mimi nipo. Kila kitu kitapita na tutaishi maisha yetu ya furaha kama kawaida. Hatutakuwa na mashaka na wasiwasi tena.
Ver.
Yugal, mjomba, Kato.
Amca. Takacı aradı.
Takaji alinipigia simu na amekuwa akikusifia sana wewe.
Takacıyla iş yapma tarzları.
Unajua staili yetu ya kazi ni kama vile inafanana kati yangu mimi na Takaji.
İkimizin de kitabında kaybetmeye yer yok.
Yaani sio watu wa kupoteza, sio watu ambao tunakubali kushindwa.
Doğru dala tutundun.
Hatimaye umepata mwelekeo sahihi.
Takacı ilerlet.
Vizuri sana. Kuza biashara yako ukiwa na Takaji. Vuna uaminifu kwa Takaji.
Kazananın sırtı yere gelmez.
Kila mtu ambaye anapata uaminifu kwa Takaji, basi anakuwa ni mtu mkubwa sana.
Ha.
Asa nimeplani kuwa partner wa Takaji.
İşte.
Hii yote kwa sababu tuna vitu ambavyo vinavyofanana.
Güzel.
Ambaye ni vizuri. Vizuri sana. Anko hajui kwamba yupo na Takaji kwa ajili ya nini. Anajua wameungana kibiashara. Kumbe mwenzake lengo lake ni kumwangamiza Ali. Ni hilo tu, wala hawajaungana kibiashara wala nini. Basi alimtumia message Duygu.
Nasılsınız?
Alimwambia vipi, uko sawa? Uko okay bibie? Duygu naye aliweza kumjibu. Akamwambia bado niko vibaya. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 97 ya Love and Secret, yani mapenzi na siri. Ikiwa sauti ya The Viper, MAPI DJ wa Magic Voice, Supernatural Voice, Voice of Africa. Moja kwa moja na kuchukua hadi sehemu ya 98 ya Love and Secret za kujua nini kinaenda kutokea zaidi.